Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Waswahili walisema ya kwamba akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Najaribu kuzungumzia nini? Rais wa sasa William Ruto amegeuka ghafla na kufukuza chama cha ODM katika serikali jumuishi, the so-called broad-based government. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kabla hauja comment. Sikiza vile tunatoka na vile tunaelekea, kisha baadaye utatoa judgment wewe mwenyewe. Niko na sauti ya Raila, ya mwandani wa Raila Odinga, niko na sauti ya Rais William Ruto vile amezungumza yeye mwenyewe. Usikize kabla utoe uamuzi, kwa sababu naenda kufanya uchanganuzi, na hizi kanda nitaziweka hewani ili tusikize, maana zinaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuchanganua katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Raila Odinga speaks through his close allies. Yaani Raila anapotaka kuzungumza, anapotaka kudeliver any information politically, anaweza kutumia wandani wake wa kisiasa. Katika chama cha ODM, party leader ni Raila Odinga, anayemfuata anaitwa the deputy party leader. Sasa the deputy party leader ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, ameweza kuzungumza, lakini Ruto amemjibu. Osotsi anasema ya kwamba tuko katika serikali jumuishi hadi 2027, lakini ikifika 2027 itabidi Ruto azungumze na Raila Odinga, na Raila akiamua aseme left ni left, akisema ni right ni right, akiamua tukuunge mkono 2027 tutakuunga mkono, akisema hatukuungi mkono hatukuungi mkono. Na Ruto ameweza kumjibu. Hey. Sasa kabla niweke hiyo sauti, naomba niweke ya Osotsi, kisha baadaye nitaweka ya Ruto vile ameweza kurespond. Kabla niweke hizo sauti zote hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, kwa heshima na taadhima, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, utatazama kitufe kipo pale chini kimeandikwa subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribe usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambazia wengine ili wajue yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tusikize Godfrey Osotsi ambaye ni ODM party ama the deputy party leader katika chama cha ODM, Senator Osotsi. Tusikize.
Mheshimiwa Ruto, hiyo mambo ya two term, wewe ongea na baba polepole. Baba akikubali, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kusema two term, lakini akisema kando, pia tunaenda kando. Na niona kwa sababu baba amesema, na sisi kama ODM tumesema tutashirikiana na serikali ya UDA mpaka 2027. Tukifika pale 2027 na tuamue, baba aseme left, sisi tunaenda left, akisema right, tunaenda right. Kwa hivyo.
Umesikiza vile ameweza kuzungumza. Baada ya dakika chache Ruto ameweza kumjibu. Ruto naye ameweza kusema ya kwamba Osotsi, umeniambia vile unataka tufanye, eti mko kwa serikali hadi 2027. Wacha nikwambie Osotsi hivi, mwenye anaongea sio ODM, mwenye anaongea ni mpiga kura. Tusikize.
Si ni seneta wenu? Nasikia huyu Osotsi ameniambia pale ati tutatembea pamoja, lakini hapo mbele ati tutaongea. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, wenye kuongea ni nani? Si nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Wewe Osotsi, mimi na wewe tuko sawa, sisi ni waombaji wa kura, wenye kuamua ni hawa ama namna gani?
Sauti hiyo ni ya William Ruto ambaye ni rais. Waswahili walisema ya kwamba mwenye macho aambiwi tazama, anajionea kupitia macho yale ambayo amekabidhiwa na Maulana. Sasa vile Ruto amezungumza kwamba Wakenya ndio wanaamua, inamaanisha Wakenya ndio wanamchagua kiongozi, sio Raila Odinga, sio chama cha ODM, sio wale ambao wanaendelea kutoa vitisho. Wakati anasema ya kwamba mwenye anaongea ni mpiga kura, inamaanisha Sarakasi za ODM hazina msingi wowote wa kisiasa katika serikali jumuishi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the President William Ruto's sentiments politically. Matamshi yake yanamaanisha nini? Point number 1. Ruto is done with ODM political party. Upende, usipende. Whether you like it or not. Wakati Ruto amefika mahali ambapo anasema ya kwamba wa kuamua ni wapiga kura, wa kuamua ni wananchi, wa kuongea ni Wakenya, wala sio ODM ama Raila Odinga, inamaanisha amemalizana na ODM. Najua ODM imekuwa ikitoa vitisho hapa na pale. 2027, oh, sisi ndio tutafanya Ruto achaguliwe tena. Sahau, Ruto anajua kwamba wale ambao wanaweka ama wanamchagua kiongozi sio wengine, sio mtu binafsi, ila tu ni Wakenya wote kwa ujumla. Kuna mazungumzo ambayo aliyekuwa naibu wake sasa Rigathi Gachagua alizungumza akiwa katika taifa lile la Marekani. Actually, Rigathi Gachagua alleged that Ruto will divide and destroy ODM party using the so-called broad-based government. Akasema Ruto anaenda kusambaratisha na kugawa chama cha ODM. But I'm smelling these sentiments zimecome to pass. Tusikize what Rigathi Gachagua said while in USA.
Although Raila Odinga and his members are abusing me and abusing the mountain people for no reason. Bwana Prime Minister, wewe, ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi. Guy is pretending to be nice to you, but utakuja kuniambia. When he brought Raila, nikamuuliza huyu mzee, umemleta? Akasema bana, we are just managing this mzee, tumtafutie kitu kidogo ya kukula anyamaze. I want to tell you, Raila Odinga, William Ruto told me, and I have seen it has come to pass, that he'll be close to you and he'll divide ODM right in the middle. Just what William Ruto told me, that I'll go near this ODM, it's a strong party, I will divide it right in the middle. Raila, although watu yako wananitukana, wacha nikuchanue kidogo. Wewe, Ruto atamaliza chama yako ya ODM.
Matamshi hayo ni ya Rigathi Gachagua. Na katika siasa tuko na kile ambacho tunasema ya kwamba divide and rule. Sasa hivi ODM imewaganyika. Tuko na ODM ambayo inaunga mkono serikali, tuko na ile ambayo haiungi mkono. Divide and rule huenda itafanya kazi na Ruto is done with ODM if I'm not wrong. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Without ODM, Ruto might be re-elected as the president of the Republic of Kenya 2027. Ruto ameona pasipokuwa na uwepo wa chama cha ODM anaweza kuchaguliwa kwa sababu 2022 aliweza kuchaguliwa na ODM haikuwa iliweza kushindwa. Hivyo ndivyo anaenda kushinda katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa hivyo wana ODM waachane na wajitenge na masuala ya kutoa vitisho kwa Rais William Ruto. Na if at all they want to quit the so-called broad-based government, the door is open. They can quit. Waachane na serikali. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo kulingana na mimi. Hayo ni maoni yangu, sio ya ukweli, lakini ni maoni vile tunafanya uchanganuzi wa kisiasa. What do you think? Wewe umeelewa kivipi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always love WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.